During COVID umeona kumekuwa skits zimekuja zikakuwa kubwa sana, so we involve in that. Also kuna new segments tuta introduce kwa the live recording. First of all, it is a stand up comedy. Stand up huwa ni tofauti kila wakati. Kwa hivyo then we start doing specials, special ya Sleepy, ya Otoyo na wengine zile za kizungu, and there are new acts also coming up, new talents coming up on stage. So tunaanzia mahali tulitoka, tukijenga tukienda mbele. Naam.
Bwana Churchill, another question. Naona umeleta wacheshi tofauti, some new faces.
Naam.
Are they the only ones who will be on board ama kuna wengine pia you are planning to bring on board pia?
Kuna wengine watakuja baadaye, wengine ni surprise acts pamoja na musicians, and that's why we calling it, it's an experience. At this time round, it's an experience. Big Laughs experience. Naam.
Yes, Channel 77 here. Yes, though I would have very much liked to ask you 77 questions, of which
77 question mtu mmoja.
Yes. Very rapid, yes, but I'll only ask one question. What is your big dream? Yes, for Big Laughs. What do you hope it will
Okay, yeah. We want to create our own little Netflix as a continent where we can export our laughs elsewhere. Because if we are laughing and watching Indian movies, what stops Africa from sharing our content to the world?
Yes.
That's it. Yeah.
Churchill, umesema Churchill Show ilikuwa inafanyika kila Jumapili, sio?
Naam. Naam.
Na sasa hivi Big Laughs inakuja. Je, ni episode ya kila Jumapili ama ni Big Laughs?
Naam, hii si ya television. Kwa sasa. Hii ni ya uje uexperience, alafu tusubiri tena mwezi ujao. Actually, what's happening ni kama tunarudi where we started with Redykyulass. We used to do the show once a month. So we build up content for a whole month. So when you come, it's once a month. And then you have to wait for the next one. So you have a whole month to prepare. Tulikuwa tunafanya Churchill Live and Churchill Show every other week. So now we might not have to go there. You have to build it again. When you've taken a break for over 2 years, I want to call the rudiments of the industry dictates you build it again slowly. I would have wanted to start, tuko hapa Kakamega, tuko Mombasa, watu 10,000, hapana. You start again, you build, you build, you build again. That's why you build sustainability and longevity for a while. Usianze juu alafu ikuwe sasa ni shida ku maintain hiyo speed na pace. Naam.
Next question. Kwa Churchill Show inajulikana kwa
Naam.
So kwa Big Laughs kuna nini hapa kwa Big Laughs? Kuna watu tofauti na so nafasi hapa kwa Big Laughs.
Yeah. Naam. Kama nilivyotangulia kusema, not only hata wale wanafanya skits, akina Mulamwah, Terence ambaye alikuwa anaandika mistari hapa nyuma. Sasa unaona ametokezea kabisa na mke wake Emily ambaye wote walikuwa wanafanya back office ya Churchill Show Laugh Industry. And so lazima hao pia wapatiwe nafasi ya kuwa part of the show, because you cannot ignore an idea whose time has come. And the skits have shown that during COVID, that's what Kenyans want and indeed the rest of the world. So it will be exciting to see this content coming up. And also it will be interesting to know that when we were used to do the skits with Redykyulass, see what they are doing, sio kitu mpya. We used to do it way back with Redykyulass. It's only that it's taken so long, and because of social distancing and all that, we have new talents that have come up, and it's so amazing to see what Mulamwah,
Crazy Kennar.
Crazy Kennar, na wale wengine wote, all these amazing emerging talents come up. And you guys have helped them grow. And that's what we want. That's how you grow the economy. So soon they'll start getting paid from YouTube and all these other platforms. Yes.
Na bado Journey series itaendelea.
Naam.
Journey series.
Journey series itaendelea. Manake sasa hiyo ni content tofauti sana. Manake hizo ni za interview na target audience wake. So lazima sasa tutafutie sasa stand up mahali kwake, watoto lazima watafutiwe mahali yake, animation, skits.
Puppetry, like now for the first time we have a puppet. Where's Nelson? Nelson is doing puppetry. And do you know Nelson? Ama mtamfahamu hiyo siku. Anafanya
Inaitwa ventriloquist.
ventriloquist. Hallelujah. He's a ventriloquist. Yeah. Naam.
Hii ni kando na Big Laughs. I'm asking about the comedian.
Titi.
The comedian, we know you support young talents kama hao.
Yes,
So my question is very direct. Mbona hujawahi mleta kwa mfanye interview yote?
ataletwa, wakati wake utafika, atakuja. Hata huyu bado hajafanyiwa. Hata awe kila mtu ana wakati wake. Titi Comedian pia atafika na atakuwa interview. Na pia watu huwa wana request, tungependa kuona so and so, tungependa. Alafu there's a whole team that looks at it. Why do we need this guy? Why do we need? Na ana wakati mwingi sana, tutamleta. Ana talent sana kibao yule kijana. Naam.
Churchill, swali lingine
Naam. Kabla nimwachie captain azungumze. Mimi
so
nimezungumza kweli eh?
all the comedians normally refer you as the father of comedy in Kenya. How do you feel being mentioned or rather called as the father of comedy in Kenya?
Pasta wangu aliniambia mwanzo kabisa nikuwe nakubali kuitwa baba, mwalimu msomi ambaye bado naendelea kusoma kila siku mambo ya hii sanaa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amenipatia hiyo platform ya sisi wote kuweza kukua. The same was given an opportunity by Redykyulass, Bob Nyanja, NTV na wale wengine. So tuna grow pamoja. Very soon hii Big Laughs, hata mimi nita step back, wengine waweze kuhost. So it's not about Churchill Show, it's about others. Wengine Uganda, Tanzania, Sleepy umeona akifanya kipindi yake, Bosi Bosi hapa, everyone has a show here. So slowly as we progress. Now,
All right, mine is in regards to Titi Comedian still. Yes, he's about 5 years, right?
yeah.
Yeah, what does comedy really, really mean to you as Churchill? If a 5-year-old was to ask you, what is comedy? How would you explain it to such a 5-year-old?
It's food to the soul. Yeah, if you see what Emanuela is doing in Nigeria, and I remember when I was in Joburg with Angela McKnight, and he was creating that brand for Emmanuel. It's for that girl to be able to speak to the world, for Titi to be able to speak to his generation. So kuna generation ata grow now, kuna generation ime grow now, because every generation has its own Joshua. So lazima awasilishe yale mambo ambayo watoto pia wanataka kusikiza. Naam.
Still on that, our young comedians, kuna pia Onsongo Comedy, sijui kama umewasikia. Are you maybe having plans kuwaleta Kenya?
Naam, ndio sababu tunasema tunataka kutengeneza channel ambayo kila mtu atahusika. Yeah, so everyone will be involved. Everybody will be part of it. The big, Big Laughs TV, radio and stuff. Yeah.
Churchill, majina ni Moses Mwakideu, unafanya kazi na SPO Buzz, eh? Ningependa kuuliza hii swali regarding Big Love.
Yeah.
Uliguzwa na roho ukaamua kufunga Big Love because mambo ilienda mbaya kwa wasanii, ama uliamua liwe liwalo, Big Love itakuwa?
Mwanzo kabisa wasanii wamekaa siku nyingi sana kabla ya kufanya show. And normally what happens is if there is no big show that's happening, hata hizo endorsement unaona, hata hizi makasi za MC nini, inakuwa shida sana, manake unapotea kwa macho za watu. So mwanzo tulizungumza nao, tukakubaliana liwe liwalo, lazima turejee tena uwanjani, na ndio sababu sisi wote tumekuja kushikana mkono tuweze kuanza, alafu sasa safari iendelee kuanzia hapo. Na hapa hakuna COVID nyingine yarejea.